Simba pamoja na kwamba tunakuwa tunapata matokeo mabaya dhidi yao, lakini bado wanaamini kwamba huyu sisi tunakwenda kumfunga, lakini tukienda kwenye mchezo hayu hivyo. Inaumiza sana, lakini naamini tu dawa yao ipo jikoni. Hii leo umeona namna ambavyo wamepata sare, lakini wameteseka kweli kweli. Pumzi ya moto namna ambavyo ilikuwa inaingia kuanzia kipindi cha kwanza mpaka dakika 90 tulikuwa tunawapelekea moto kweli kweli. Ni sare tu, yani kinachotenganisha hii mechi leo ni sare tu ambayo kwa mpinzani wetu mimi namshauri afanye sherehe kubwa sana.
Tangu 2019 mtani ni kama anakuweza hivi kwenye ligi, hupati matokeo kwake, anakumudu.
Na ndio kitu ambacho kinaumiza kichwa sana, na imefikia mahala ameshakuwa comfortable kwamba huyu na kwenda kuchukua sare na kwenda kumfunga. Na hicho kitu ambacho kinatuumiza sisi kama Simba. Afrika hii hakuna timu yoyote ambayo itapangiwa na Simba alafu atakuwa comfortable kwamba na kwenda kupata sare na kwenda kumfunga. Ni Yanga pekee ambapo akipangiwa mechi na Simba anakuwa hana wasiwasi, na ndio kitu ambacho kinatuumiza sisi. Nataka mtu akija kucheza na Simba awe na mashaka mashaka kama amekalia moto hivi, lakini kwa yeye imekuwa tofauti. Kuna namna ambayo anatupatia, lakini hakuna shaka kuna siku ataingia kwenye mfumo wetu, tano zitamhusu.
Kwa hasira hii ya kushindwa kupata alama tatu kwake, kwa hiyo anayefuata atakumbana na kadhia ama mtamwandalia nini anayefuata?
Anayefuata hapo ni Azam FC, tayari kafukuza kocha usiku wa manane, kwa hiyo ana kazi kubwa na yeye. Tuna hasira na sare ambayo tumeipata hii leo, mioyo yetu imekunjana, hatuna furaha hata kidogo. Timu bora haistahili kupata matokeo kwenye mechi kama hii ambayo imedominate, lakini Azam tunakwenda kujiuliza kwake na kwenda kuchukua alama tatu mbele ya Azam. Ni mpinzani mgumu, lakini tunamfahamu namna pa kumshika, tuchukue alama tatu. Kampeni yetu ni kuchukua alama 12 kwenye mechi za Dar es Salaam. Tayari tumedondosha alama 2, bado tatu hapa, bado 2, bado Azam pamoja na Mtibwa Sugar.
Umezungumza kwamba baadhi ya vilabu vinapangwa na Simba vinakuwa vina hofu, na kwa nini unadhani Yanga hawana hofu wanapopangwa na Yanga?
Ni kwa sababu anapata matokeo ambayo yanamfanya awe comfortable. Kupata sare na Simba mechi tatu mfululizo sio jambo dogo, lazima likufanye kuwa comfortable. Kumfunga Simba mechi 2 mfululizo lazima likufanye kuwa comfortable. Matokeo ambayo anayapata dhidi yetu yanamfanya awe comfortable, na ndio maana tunasema mwache aendelee kuelea kwenye hiyo comfortability. Kuna siku ataingia vizuri, tano zitamhusu. Ni kama ambavyo kipindi fulani alikuwa ametuzoea zoea hivi, akaja akajipindua safari moja tukampa tano. Hata hii leo ilikuwa ni dozi kubwa sana. Sijui tu haki ya Mungu ameponyokea wapi, lakini alistahili adhabu kubwa zaidi. Tulikuwa bora sana hii leo. Sijaiona Simba ikiwa super namna hii. Hii leo tulikuwa bora sana. Sielewi sare imetokea wapi, lakini mwisho siku tunaheshimu matokeo haya, lakini hatujayapenda.
Kukosa matokeo mbele ya Yanga muda mrefu, umeingia kwenye mchezo huu kupania hasa na kulipiza kisasi.
Simba hatupanii, wao ndio huwa wanapania. Simba huwa tunacheza kwa klasi yetu, tunacheza kwa ubora wetu.
Kwani kasi ya Simba ni ipi?
Mtu ni klasi ya duniani. Mtu kama Okra hapanii, anacheza amerelax kwa sababu amejaliwa kucheza vizuri. Mamba Clatous Chama no aina yake ya kucheza. Muzamiru Yasin, mtu kama Sako wanacheza wanaenjoy, hawapanii. Kwa hiyo hatukuingia kwa kupania, tuliingia kuja kuonesha ubora wetu na tumeonesha ubora wetu. Hii leo ukikaa ukizungumza nao watakwambia kwamba tumewaweza Simba, lakini ukikaa mkakaa wenyewe wawili ukazungumza na mtu wa Yanga atakwambia wale Simba wana hatari, wangetuua. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba ukitaka kuamini kwamba tumewa outshine, subiri watafanya maamuzi ndani ya siku hizi mbili kuhusiana na benchi lao la ufundi.